Hii mic zina shoot hapa.
Alwatan, tunafanyaga naye exclusive, subirini kwanza.
Oya, Esther.
Tumewajua.
Nimeona pumzi ya moto ndani ya Angola.
Imeingia na bado hatujamaliza.
Naona.
Hatujamaliza.
Hatujamaliza, mlete De Agosto.
Mlete De Agosto.
Tena.
Kwanza hongereni sana.
Bana, nashukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza kazi ambayo Watanzania wametutuma, kazi ambayo Wanaafrika Mashariki wametutuma. Tumepata ushindi mnono mabao 3-1, lakini kama Simba Sports Club nasema ya kwamba kazi haijaisha, hatujamaliza. Tunawasubiri tarehe 16 nyumbani kwetu Benjamin Mkapa, tuje tumalize shughuli.
Wa CEO tumeongea naye alikuwa anatuambia kwamba miongoni mwa vitu ambavyo amevijifunza kule kwamba Angola alikuwa akizungumza vizuri kuhusu Simba, wanaiogopa. Kwa upande wako labda ulikuwa ukiasikiaje na wewe?
Afrika nzima wanaiogopa Simba Sports kwa sababu popote ambapo tunakwenda tunaweza kupata ushindi.
Sio Angola tu.
Tumepata ushindi Angola, wa Angola wanaiogopa Simba. Tumepata ushindi Malawi, wa Malawi wanaiogopa Simba. Popote ambapo Simba tunakwenda lazima wenyeji watuogope kwa sababu tunaweza kufanya bara kubwa hapo hapo nyumbani kwao.
Kipi kilifanyika? Mliongea nini na wachezaji? Wanasimba wanashuhudia mabadiliko ya kikosi, wanashuhudia different style of play, kwa maana kubadilika kabisa kwa namna ambavyo Simba wanacheza. Nyinyi viongozi mmefanya nini?
Wachezaji wetu sio kama wachezaji wa timu za chekechea kwamba kila siku ukae unazungumza nao. Wachezaji wetu ni very matured, wanafahamu majukumu yao, lakini vile vile wanafahamu kama hii ni Simba na hii ni ligi ya mabingwa Afrika. Ni jukumu lao kuhakikisha kwamba wanaipa heshima Simba Sports Club, na ndio maana linapofika swala la mechi wao wenyewe wanajua nini cha kwenda kufanya, na ndio maana tukaenda Angola ikiwa siku moja imebaki, lakini haikuwa shida. Tumefika pale na wameweza kufanya kila kitu ambacho wana Simba wanakihitaji. Ni kwa sababu wako very matured. Chama utamwambia nini kuhusiana na soka? Utamfundisha nini Moses Phiri kuhusiana na kufunga? Utamwambia nini Aishi Manula kuhusiana na kusave? Kwa hiyo ni watu ambao wanafahamu majukumu yao, wanafahamu umuhimu wa haya mashindano, na ndio maana wakilala wakiamka wanafanya vile vile tu vizuri.
Simba Sports Club ndio timu pekee iliyoshinda katika hatua hii. Azam FC wamefungwa bao 3, Young Africans wamesuluhu, lakini pia Simba Sports Club imepata ushindi.
Nimefurahi.
Ni somo gani ambalo mmelipata miaka ya nyuma kutokana na CEO Barbara kuzungumza kwamba mshawahi kupata matokeo hayo nyuma, lakini hivi sasa nyinyi ni wazoefu katika michuano hii?
Simba tulichukua muda wa kujifunza namna ya kushiriki mashindano haya ya kimataifa. Tukakubali kuanzia chini tukajifunza na hatimaye hivi sasa tunakula matunda yetu. Wakati tunakwenda kufungwa bao 5 Kongo, watu wanatucheka, lakini sisi tulikuwa tunajifunza kitu. Tunakwenda kufungwa bao 5 Misri, walitucheka, lakini sisi tulikuwa tunajifunza kitu. Tunakwenda kufungwa bao 3 Algeria na JS Saoura wanatucheka, lakini sisi kimsingi kuna jambo la msingi ambao tulikuwa tunajifunza. Tumeshajifunza, tumeshahitimu, hivi sasa tunafanya yale ambayo tumejifunza kwayo na tunaendelea kujifunza. Tunaamini ya dhati ya kwamba tutaendelea kuwa bora siku hadi siku.
Umemtaja hapo Chama, Moses Phiri na wachezaji wengine. Yupo mchezaji pia ambaye anaimbwa huko mitandaoni, Mzamiru Yassin Selembe, wengi wanamuita kiungo punda. Semaji, labda watu hawamwandiki vizuri ama wanamwandika vizuri kwa namna ambavyo unaona huko mtandaoni?
Wamwandike, wasimwandike, wamuimbe, wasimuimbe, lakini Mzamiru Yassin ni moja kati ya nguzo muhimu ndani ya klabu ya Simba. Ni moja kati ya wachezaji ambao wanafanya kazi kubwa ndani ya klabu ya Simba. Ni mhimili ndani ya klabu ya Simba. Anakaba, anashambulia. Ni mchezaji ambaye sisi Simba tukimuona kwenye kikosi tunakuwa tuna faraja kubwa kwa sababu anafahamu majukumu yake. Mimi niseme tu ya kwamba Mzamiru Yassin ataifikisha mbali Simba Sports Club.
Kuna kampeni nyingine hapo dhidi ya De Agosto. Tumeshuhudia michezo iliyopita ya kimataifa hapa ya watani wenu. Ulizungumza wewe kama uwanja haujajaa hivi, unawaambia nini sasa wana Simba kuelekea mchezo wenu?
Kwanza kazi hatujaimaliza sisi kama Simba, tumeshinda lakini hatujafuzu. Tuna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba Tunashinda mchezo wa mwisho na hatimaye tuweze kufuzu. Nyinyi wenyewe mliona licha kwamba tulipata ushindi, lakini kuna wakati De Agosto walitupelekea pumzi ya moto, walitushambulia, walituzidi kwa muda mrefu wa mchezo. Ni basi tu umakini wa wachezaji wetu kuweza kuabsorb mashambulizi na hatimaye kufanya counter attack ambazo zikazaa mabao. Lakini kiuhalisia ni kwamba game ilikuwa ngumu sana kwa upande wetu. De Agosto sio watu wa kawaida. Mechi ilikuwa ni ngumu, ni wapinzani ambao wana uwezo mkubwa wa kupossess, wana uwezo mkubwa wa kushambulia na kukimbia kutoka pembeni. Tulipata wakati mgumu sana siku ya jana, lakini ubora wa nyota wetu na uzoefu uliweza kuweza kuwadhibiti na hatimaye tukapata ushindi. Kwa hiyo kwenye mechi ya marudiano De Agosto tunaamini ya dhati ya kwamba atakuja kufunguka zaidi, kwa sababu kwake hana cha kupoteza. Atakuja kutupelekea pumzi ya moto ili kuweza kupindua matokeo. Na kama haitoshi, akiangalia historia ya Simba anaona inawezekana kwenda kumwangamiza Simba nyumbani kwao. Kwa hiyo mechi ya marudiano itakuwa ni ngumu sana, na ndio maana tunasema ya kwamba tulicheza mechi ya kwanza kana kwamba hakuna mechi ya marudiano. Maana yake ni kwamba tulitumia nguvu kubwa kwenye mechi ile tuweze kupata matokeo, na tukishamaliza mechi hiyo, mechi inayofuata kwa maana tarehe 16 tunakwenda kucheza kana kwamba hatukucheza mechi ya kwanza. Kwa hiyo 3-1 Angola tunaisahau, tunaingia pale Benjamin Mkapa ikiwa ni bila bila, ili tusibweteke ya kuona kwamba tayari tuna magoli ambayo tunaongoza. Tunaenda pale tunaanza upya kutafuta mabao mapya ya kutupeleka hatua ya makundi. Kwa mimi niwaambie tu wana Simba ya kwamba tusibweteke. Tuna haki ya kufurahi kwa sababu tumeshinda away, sio jambo dogo Afrika. Kuna timu hapa tangu zimeanzishwa hazijawahi kushinda ugenini, lakini Simba Sports Club tumeweza kushinda ugenini, sio jambo dogo. Tuna haki ya kufurahia na kujivunia, lakini tusibweteke. Tuna kazi kubwa ya kufanya tarehe 16 kuhakikisha kwamba tunamnyoa tena hapa nyumbani De Agosto, tunakwenda hatua ya makundi. Ni Simba peke yake Tanzania hii ndio itacheza hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika.
Salamu gani unaweza kuwatumia wadogo zako Ally Kamwe, lakini pia kaka yako Zaka Zakazi?
Zaka Zakazi kwanza wamemnyoa, kwa hiyo siwezi kumzungumzia. Na huyo mwingine ambaye umemtaja safari yake ya mwisho imefika, atakwenda Sudan. Baada hapo atarudi kuja kuzunguka huku Manungu, Sokoine na Ruangwa.
Semaji, tumeona una shoot clip unawaambia watani, unawaambia Yanga kwamba sisi tunataka tuende kwa Al Hilal kisha wao wacheze na De Agosto. Ulikuwa unafikiria nini?
So nasema De Agosto kibonde, basi haina shida. Sisi tuwaachie kibonde, alafu twende kwa yule mkali wao tukacheze naye sisi, kwa maana Al Hilal, alafu tuoneshe tofauti ya Simba na wao wengine.
Ahmed, utani unaoendelea mitandaoni ni kwamba wanaambia Yanga na Azam waende kwenye kambi ya Simba wakajifunze, maana haiwezekani Simba anapata matokeo mazuri, kwa sababu sio mara ya kwanza Simba kushinda ugenini, ni zaidi ya mara tatu ambayo amekuwa akifanya hivi kwenye michuano ya kimataifa, lakini kwa vilabu hivi vimekuwa vikistruggle. Labda unadhani wana nini cha kujifunza kutoka kwa ili waweze kupata matokeo chanya?
Hawana cha kujifunza kwa sababu kujifunza ni akili. Hiyo akili ya kujifunza ndio hawana. Unajua sio jambo la kulala na kuamka uweze kufanya vizuri kimataifa. Ni kamchakato ambako kanahusisha vitu vingi sana. Kwanza lazima uwe na management iliyokuwa strong. Ukishamaliza hapo uje uwe na wachezaji waliokuwa madhubuti waweze kukufanikishia mipango yako. Sio swala la kulala tu na kuamka na kauli mbiu kama unahamasisha kilimo cha umwagiliaji ukategemea utafanya vizuri. Ni lazima uwe na misingi thabiti ambayo itakuwezesha kuweza kufanya vizuri katika hatua hizo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba wangekuwa ni watu wa kujifunza wangeshajifunza, kwa sababu Simba huu ni mwaka wa 5 tunafanya vizuri kimataifa, lakini wao hawajaweza kuamulia chochote. Sasa kujifunza hapana.
Okay, labda unadhani kauli mbiu ndio ziliwaponza sababu zipo tofauti kidogo na za
Sisi hatuna kauli mbiu.
Ahmed,
Swali zuri sana. Hamasa rasmi tunaianza kesho. Leo tunakwenda kupumzika kidogo. Wachezaji wanakwenda kumwagilia moyo majumbani na familia. Alafu kesho Jumanne kikosi kinarejea kambini inshallah kwa ajili ya kuanza maandalizi sasa ya kuelekea mchezo wetu wa marudiano. Na sisi watu wa mtaa kwa mtaa kama kawaida, kesho tunaanza, baadaye tutawapa ratiba tunaanzia soko gani ama mtaa gani na kispika chetu kwa ajili ya kuhamasisha. Tunachokihitaji ni kuona ya kwamba Benjamin Mkapa siku hiyo inafurika mashabiki 60,000 wa Simba Sports Club. Tuje Tujae uwanja Benjamin Mkapa tukaoneshe watu namna ya kuingia hatua ya makundi. Kuna tofauti ya kujaza uwanja alafu na kwenda kufungwa, yani mnafungwa mkiwa wengi uwanjani. Simba tunakwenda kujaza uwanja, watu wawe wengi uwanjani ili tuingie hatua ya makundi. Ni tarehe 16, njoo na familia yako kwa Benjamin Mkapa. La.
Ahmed, hii haiwakumbushi ile ya Jwaneng kutokea? Mmeingia kwa tahadhari gani kuelekea mchezo huu?
Kwa nini usikumbuke Nkana, ukumbuke ya Jwaneng? Kwa nini ukumbuke kitu kibaya? Ni kweli ya Jwaneng inatupa somo kubwa na funzo kubwa kuona ya kwamba haturudii makosa ambayo tuliyafanya msimu uliopita. This time around maana tunasema tunasahau mechi tuliocheza Angola, tunasahau ushindi tulioshinda Angola, tunakwenda kuanza upya tarehe 16. Mechi ya Jwaneng tuliingia kwenye mchezo tukiwa na matokeo kichwani ya kwamba tayari tumeshashinda, tunakwenda kumalizia shughuli. Mechi hii tunahesabu kama 0-0, nahesabu kana kwamba hatukwenda Angola, kana kwamba hatukucheza mchezo wa kwanza. Tunaanza upya, tumefuta kila kitu. Kwa hiyo dakika ya kwanza tunaanza kana kwamba Simba haina chochote mkononi. Hii itatusaidia kuona ya kwamba tunafuzu ama tunashinda mchezo huo na kwenda hatua inayofuata. Spirit hii wanayo wachezaji na vile vile mashabiki waelewe ya kwamba hatuna ambacho tunacho hivi sasa mkononi kuelekea mechi ya marudiano.
Ahmed, watani zenu wa jadi walipunguza viingilio kwa maana ya kutaka idadi kubwa mashabiki kuja kupata support. Nyinyi kwenye upande wenu kwa mchezo wenu viingilio vimekuwa?
Sio tu walipunguza viingilio na wakagawa na tiketi za bure vile vile, mwe mnasema ukweli. Kwa hiyo sisi kama Simba Sports Club tutaweka viingilio rafiki ambavyo tumekuwa tukiweka siku zote katika mechi zetu za kimataifa. Na wacha tuseme tu kiingilio mzunguko ni shilingi 3,000. VIPC ni shilingi 5,000, VIPB ni shilingi 15,000 na VIPA ni shilingi 20,000, Platinum ni shilingi 150,000. Hivi ni viingilio ambavyo tulivitumia kwenye group stage msimu uliopita na hivi hivi tulivyotumia kwenye mechi zetu za mwanzo kwenye michuano hii ya Afrika. Kwa hiyo ni viingilio rafiki kwa mashabiki wa Simba. Lengo ni mashabiki wa Simba waje kwa wingi uwanjani, lakini kitu ambacho hatutafanya ni kugawa tiketi za bure.
Shukrani sana.